Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Hii ni ulimwengu wa siasa na nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Mzee Atwoli ameshangaza watu sana, sijui kama na nyinyi mmepatana na hii video.
Wanamsingizia Raila hawa, haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya, anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia hawa vijana, na bahati mzuri jana walikuwa kule kwetu Kakamega, na hapakukuwa hata na mbunge mmoja elected ama mzee ama mtu ambaye anajua kule siasa za Kenya zinaenda. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kazi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi, walinde nchi, na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe ya kila.
Bas, hivyo hivyo ulivyoshangaa ndo hata mimi nilishangaa wakati naiangalia hiyo video. Na unajua cha ajabu zaidi ni nini? Ni kwamba Atwoli anakuwa miongoni mwa watu ambao wanategemewa na William Samoei Ruto huku Western kwamba wamtafutie kura. But again nikasema wacha niangalie swala kiundani zaidi. So kwa statement yake Atwoli, kwa sababu sasa hivi ni muda wa kutongoza watu wakupende wakupigia kura. Kwa statement yake Atwoli, niambie ni watu wangapi wamewa convince kwa statement hiyo, na maybe wanatoka huku Western wazima, watu wenye umri wa kati hivyo ambavyo wanasema vijana wangapi tu wamekuwa convinced kwamba okay, sawa, huyu Atwoli kaongea kitu cha maana and nadhani kuanzia leo mimi namsupport William Samoei Ruto. Sasa kuna muda watu wengine wananishambulia sana naposema Ruto miongoni mwa watu ambao wanafanya nakosa kura nyingi ni wanaomzunguka, kwa sababu niambie, kwa nini the more muda unaenda the more Ruto anakosa watu? Ni kwa sababu watu wake wanakosa kuconvince hawa hawa watu ambao wanatakiwa kumpigia kura. Sasa niambie, hiyo ni statement gani na imemuongezea nini William Samoei Ruto? Hata kama ndo kutafuta kura, hiyo ni design gani ya kutafuta kura? Anyway, nina mambo mengi sana ya kukufahamisha. Kindly like the video. Kwa wale ambao tayari wamelike, asanteni sana, support yenu ni kubwa na inaonekana kadri siku zinavyozidi kuendelea. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwanza niwaambie asante sana Team Double Updates na watu wote ambao waliamua kusafiri na mimi kwenye safari hii hapa ya kumshika mkono huyu kijana Evans. Evans amenitafuta kwa kama mwaka hivi, na kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates each and every month waga tuna kuja pamoja, tunachanga changa kidogo chetu, tukiweka pamoja tunaingia mtaani tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So mwaka jana wakati tulienda Mumias kule kufanya project, nilimpata Shosh ambaye ni shosho yake Evans, na kipindi kile alikuja pale ile shule ambayo tulikuwa tumepelekea mattress, tulikuwa tumepelekea vyakula na akaambiwa kwamba kuna watu wanasaidia wamekuja, njoo maybe unaweza ukapata usaidizi, but kwa kipindi kile tulikuwa tuna budget ya shule tu ya wale watoto. So nikamwambia Shosh kwamba there is no problem, tutaendelea kuwasiliana then tuone ni namna gani tunaweza tukasaidiana. Hapo mbele tukabadilishana namba pia na Evans tukawa tunaongea. So each and every time tunafanya project Evans waga ananiambia Double J na mimi bwana, vipi tunafanyaje? So personally nilitoka Nairobi nikakuja Kakamega nikaona hali jinsi ilivyo and kitu cha kwanza ambacho kilinigusa sana ni namna ambavyo wanatembea. So nikahakikisha kwanza napata wheelchair hiyo. Sasa hivi inakuwa rahisi kidogo movement and very big shout out kwa Mama Magi ambaye alijitolea kabisa kumtafutia Evans hiyo wheelchair. But kitu cha pili ambacho pia kimenigusa au kilinigusa ni kwamba Evans anaishi na shosh nyumba moja. Honestly speaking, kwa umri huo nyumba ya room moja na shosh vitu haviingiani. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba ni vizuri Kama akipata hata nyumba kadogo kando tu ya Shosh, kwa sababu anahitajiana. Shosh anahitaji Evans, Evans anahitaji Shosh ili mambo yaende. So nikasema the best we can offer hapa ni tujenge kanyumba hata kama ni karoom moja hapo kando. Shosh awe huku, Evans awe upande huu mwingine, na kama kuna watu watajitolea zaidi tumtengeneze hata kama ni kabiashara kadogo tu kwa kuuza vitu vya kawaida vya mtaani tu, mafuta ya kupika, kiberiti, chumvi, sukari, majani, hivyo vitu vya kawaida tu pale mtaani, at least awe na kitu cha kufanya. Lakini mwisho wa siku kubwa zaidi ni ametoka kwenye nyumba ambayo anaishi na Shosh na anaishi kwenye nyumba yake kando. Wanaweza wakakutana maybe chakula, story, vitu vya kawaida nini, lakini ikifika muda kabisa mtu anaenda kwa nyumba yake, au mmoja anaenda kwa nyumba yake, mwingine anabaki kwa nyumba yake, na inakuwa vizuri zaidi. So mimi nawashukuru sana wote ambao tumetembea mpaka dakika hizi hapa, and kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na wanaweza wakatamani kusafiri na mimi kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Evans, hakuna anayelazimishwa, ni kujitolea tu, 150.
Naitwa Evans,
And wale ambao wako hapa maybe around Kakamega, mnaweza mkaleta vitu.
na rafiki yangu kuja akajenga,
Kwa mfano kama mtu ana vyombo, kama kuna mtu ana mattress fulani, una kakiti au tumii, una nini, chochote tu ambacho unaweza ukafanikiwa hapo, basi leta, itasaidia sehemu pakubwa sana.
na tunaona ni vizuri. Hakika kusema kila kitu lazima
But kwa sasa hivi tunaendelea kuweka materials, mafundi wanatakiwa kuanza kazi.
kila kitu ina lazima mimi nashukuru tu kwa kukuja pia pale
So far nadhani tumepata mabati, tumepata msumali, tumepata miti, yes.
si ndio? So Sasa shosh ndio huyu.
Kinachosalia ni milango au mlango, kwa sababu tunaweka tu mlango moja jamani.
Kijana Nashukuru, nasema asante kwa marafiki ama jamii wa Evans kuja hapa wanataka wamsaidie wajenge nyumba kwa sababu yeye hajiwezi.
Tunaweka dirisha moja pia, and yeah, I think milango, dirisha na pesa ya fundi ndio inaweza ikawa inasalia sasa hivi. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kutusaidia, fundi ni mmoja jamani, nyumba sio kubwa vile.
Alafu watamsaidia hata biashara afanyie tu hapo akifanya huko atarudi kwa nyumba yake na atapata tena mwanamke.
And huku tunatumia per day ambayo ni 1500, mtu wa mkono 500, and everything is gonna be all right. Kwa siku mbili siku tatu nataka bwana hii kazi tuwe tumemaliza kabisa, kwa sababu hata mimi hapa sehemu nilipo nalipia kukaa, so sitaki kukaa sana.
Atamlinda huyo mwanamke, tunamwombea apate tu mke.
Kwa hiyo kama mnaweza mka nisaidia kusukuma hii project ishe, mimi nitawashukuru sana ndugu zangu, na asanteni kwa wote ambao tayari umeshajitolea.
So we are here na Evans. Nashukuru.
Team Double Updates, team ya nguvu sana, napenda namna ambavyo waga tunakuja pamoja.
Hata mabati sita,
So kwa wewe ambaye bado na unaweza ukatamani, there is no problem.
hakuna shida.
Details ndio hizi hapa kwenye screen and everything is gonna be all right.
So pia amesema atatusaidia kuweka miti pale, zingine tutanunua and
Evans amepata wheelchair, tunashukuru Mungu. Evans kama akipata nyumba itashukuru zaidi, kwa sababu umri huo kijana akishafika anatakiwa kuwa naye ana sehemu pake.
after 2 weeks nyumba itakuwa imeisha.
Kukaa tena na Shosh nyumba moja hiyo inakuwa ni vigumu sana, na tunamshukuru pia Shosh kwa kumlinda kijana mpaka anakuwa umri mkubwa, wazazi hawako, Shosh amemlinda, hajamfukuza, hajamfanyia kitu kibaya. Bas inabidi na sisi pia tu kama ikiwezekana hivyo alivyoomba kwamba Double Updates wampe msaada, then mbona tusifanye jambo haya? Sawa. So kwa Atwoli nataka niongee machache sana, na cha kwanza ambacho nilizungumza ni statement yake. Sidhani kama inaweza ka convince hata watano tu kumpa support, kwa sababu hawa vijana ambao wanasema hawafai kuwa wanaongoza ndo siku hizi are taking good care of their parents kule nyumbani. So niambie, ni mzazi mgani ambaye hataki kuona kijana wake anaongoza? Na nani amesema vijana hawafai kuongoza, ni wazee wanataka au wanafaa kuongoza? It's very funny. So kitu cha pili ambacho pia nataka niseme, Western na Atwoli ni vitu viwili tofauti. Anaweza kawa Atwoli jina kubwa, lakini nani atamsikiliza? Watu hawamsikilizi huku Western. So Sifuna na watu wake ambao wameamua kumsupport yeye, anazungumzia sijui oh, sijaona elected MP, sijui elected leader. Trust me, hapa siku hizi hapa watu walishaamua kwamba wao ndo wana decide kiongozi anaenda side gani na anafanya kitu gani. Kama viongozi bado wataendelea kufikiria, wanaweza wakakaa chini na wakafikiria namna ambavyo watacontrol wananchi, asifu wao wanajua kitu ambacho mwananchi anapitia, hapo watakuwa wamedanganya sana. Kiongozi kama hawezi kusikiliza mwananchi, that's it, hiyo relationship inatakiwa kukatika, kwa sababu ni mwananchi anapitia moja mbili tatu ambao anatakiwa kuambia kiongozi naye atafute namna ambavyo atasuluhisha, sio kiongozi kumpangia mwananchi sehemu anaenda, nani anafaa kufuata. Hapa we are not talking about nani anafaa kufuata nani. Hapa tunazungumzia ni mwananchi ana shida gani na inatakiwa kutatuliwa na akina nani, only kwa wale ambao wanasikiliza vitu ambavyo wananchi wanasema. Anyway, on to the next one. Kalonzo Musyoka leo hii ameulizwa ile swali ngumu zaidi.
Pale NTV. Kalonzo anaulizwa, mheshimiwa, ikitokea Edwin Sifuna amechaguliwa na opposition kwamba yeye ndo atapeperusha bendera ya opposition, uko ready kuwa deputy president? Uko ready kuwa running mate? Sikiliza alivyojibu.
Should there be a situation where the preferred opposition candidate is Sifuna, would you deputize him?
By the way, I think we must be very scientific about this opinion polls. I don't want Kenyans to fall prey to electoral manipulation. Remember, there's a third player called the intelligence community, which in order to help William Ruto may want to put up certain numbers.
Okay.
However, I've been at it. I remember Stedman that time and others, right? This time, we are not leaving anything to chance. Actually, in rescuing this nation, we're not even being going to take prisoners. It is scorched earth approach, not physically, but mentally. We are going to make sure that whatever it takes, even those who believe in manipulation will be there with them.
But would you?
Those who want to, remember we used to say, wakihesabu, tunahesabu. Wakipeleka hivi, tunapeleka. Wakitangaza, tunatangaza.
Absolutely. But my question to you,
This time, no manipulation, not by opinion pollsters, some of whom we know under the payroll of the system. But that's okay. That is okay. Yeah.
Would you support Sifuna if he is picked as the opposition candidate and you are his running mate, where it's a Sifuna Kalonzo ticket?
Not just Sifuna. Not just Sifuna, by the way. I have demonstrated, listen, Philaris, I've demonstrated commitment to and belief in a national cause for the national good, all right? But you know, we live in this country as well, and we know the demographics and the fact this is a nation of 42 communities, yeah? And these communities, unfortunately, this is where we failed and Tanzania succeeded under Mwalimu Nyerere. Every community wants to have a stake at the table. So beyond those numbers, you must take into account those other considerations. There are communities, for example, because I've been in opposition, my supporters have been marginalized. They have been terrorized. I have to tell you something. Did you know there's a police unit called OSU? Operation Support Unit? That is a unit that is working with the goons, the militias, all right, to terrorize even political opponents. I can tell you for a fact, because I've been in government, and I want to encourage the Inspector General of Police to disband that thing very quickly. Very, very quickly. I have been hiding in my house a nominated member of County Assembly of Makueni, who was supposed to be arrested by 6 Subarus. And now some of these goons have now been given weapons. This is a state of the nation. We are fixing it, Eric and my dear friends here. Right? This is a reality that this gentleman now, we said we take him to the police, DCI headquarters. I think he's there right now with his lawyers. But he was hiding in my house because he didn't want to be abducted again by USU, Operation Support Unit. Sounds like Sudanese RSF. Okay? So we must fix this one.
But
This is very important.
absolutely. And I want to bring us back home. Just it's a yes or no question.
Yeah.
Would you support that ticket?
Of course, I have no problem at all. I've demonstrated.
Okay.
By the way, I've given you that long expose to tell you I have no problem.
Yeah. Okay.
But again, it's not a simple thing, yes and no. You have to take into account what I've given you, the complexity of the Kenyan demographic architecture and the expectations of Kenyans from every corner of the republic. So it is not just a simple number of question of numbers. Yes, I'll support this and the other. I am quite sure, and I can tell you, Sifuna has no problem supporting me either.
Okay.
I have no problem supporting him. I have no problem supporting Gachagua. I stood with Riggy G at the hour of need, all right? And I got my troops to say, Kufa driver, Kufa Makanga.
Makanga.
And we took that. And because it's a matter of being not just strategic, but being nationalistic. If William Ruto wanted to impeach Gachagua, our view was both of them were impeachable at that time.
So if you want to impeach Gachagua, impeach yourself as well.
There's a fixer who...
I hope I've answered your question. It's not a simple yes, Sifuna or Kalonzo or Gachagua or Eugene Wamalwa or Martha Karua. My twin sister as well. I convinced her. If she comes and convinces me the people say, let us go for Martha Karua, I will go for her. I've said it. Fred Matiang'i, all this. So we are a team. The only important thing is we are aware that William Ruto's only way to survival is to divide the united opposition, the united alternative government.
What
If we succeed in holding together, it matters not. It matters not who is actually the flag bearer.
Flag bearer.
It's a common cause.
Mimi kwa upande wangu nataka nikuambie vitu vinne kuhusu tiketi ya Kalonzo na Sifuna. Sifuna ni chaguo la watu. Kalonzo watu hawana shida naye, hata kama ndo hivyo sio chaguo vile la watu, lakini ukweli ni kwamba watu hawana shida naye pia Kalonzo. But again, kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikafanya Edwin Sifuna amwachie awe ndo mpeperushaji, yani yeye ndo awe amepeperusha bendera ya opposition, ni ile heshima ambayo akina Sifuna wanayo kwake yeye kama miongoni mwa watu ambao walitembea na mzee Raila Odinga. Trust me, hicho ni kitu cha kwanza, kwamba umetembea na sisi kwa muda mrefu, wewe haujawahi kupata hii nafasi, bas time ndo hii hapa, sisi wenyewe tuna uwezo, lakini we respect you, tunakupa peperusha bendera. Hicho ni kitu cha kwanza, ile respect ya mzee Raila Odinga, and akina Caroli Omondi will tell you that. Number two, umri. Kalonzo umri wake umeshaenda sana. Trust me, Sifuna hana shida na kuwa deputy president. Na leo ikitokea kwamba wanasikilizana, wanaongea, Sifuna atamwambia Kalonzo, it's fine, peperusha, mimi nakuwa naibu wako. Itakuwa imebalance vizuri sana. Sifuna more aggressive, Kalonzo mtulivu, anaweza akapanga mambo. Bas, nadhani umri muhimu sana, lakini pia Kalonzo naye sasa kikosa 2027 jamani, 2032 as much as sio mbali, lakini sasa unajua umri utakuwa umeenda, vitu vitakuwa vimebadilika sana, tena mengi sana. Yaani ukikosa tu hivi kidogo mambo yanakuwa yamebadilika sana. Lakini pia kuna time, kuna muda ambao mimi nishakwambia Sifuna bado ana time, so haoni kama kuna shida kumwachia hiyo nafasi Kalonzo Musyoka. Lakini niseme tu watu hawana shida na Kalonzo, narudia tena, watu hawana shida na Kalonzo, lakini watu wanampenda Edwin Sifuna, so there is no problem. At the end of the day, kama wakiamua kushikana hivyo ni sawa, haina noma. On the other side, Ruto na Oburu wameenda huko Naivasha. Mimi nakwambia siri zinavujwa hapa. And kwanza angalia taarifa hii hapa, alafu nikwambie kinachoendelea Naivasha.
Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga wanatarajiwa kuongoza pamoja kikao cha tatu kati ya vyama vya UDA na ODM huko Naivasha kwa lengo la kuimarisha uhusiano wao wa kisiasa kabla uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ajenda kuu ya mkutano huo ni pamoja na msukumo wa chama cha ODM kuwa Rais William Ruto amchague mgombea mwenza kutoka chama cha ODM pamoja na suala la ugawaji wa maeneo ya kugombea, yani zoning. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, mkutano huu unafanyika mwaka mmoja kabla Wakenya kuelekea kwenye kura tarehe 10 Agosti mwaka ujao.
Katika kuonyesha ushirikiano unaozidi kuongezeka kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wajumbe wa vyama vya United Democratic Alliance UDA na Orange Democratic Movement ODM watarejea Naivasha kwa kikao cha siku 3 kwa lengo la kudumisha uhusiano wao. Mkutano huu unakuja wakati ambapo chama cha ODM kinapiga kelele kuwa mgombea mwenza wa Rais Ruto atoke ndani ya chama hicho.
Wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number 2. Don't you think I deserve to be number 2? Because that is what our concept. Can I not be number 2?
Miongoni mwa wanaotajwa kuwa wagombea wenza wa Ruto ni pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga, waziri wa ushirika Wycliffe Oparanya na waziri wa madini Hassan Joho.
Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Bwana Wetangula na mheshimiwa, hiyo tutaketi chini kama Waluhya tuone tutatatua namna gani.
Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike. Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo?
Ajenda nyingine ambayo mkutano huu unatarajiwa kujadili ni suala la ugawaji wa maeneo ya kugombea. Chama cha UDA kimesalia na msimamo kwamba kitatoa wagombea katika maeneo yote nchini ikiwemo ngome za ODM.
Some people say we don't want zoning. If you don't want zoning, what do you want? We want zoning because this is our zone. Is Homa Bay not our zone? We don't want UDA here in Homa Bay, isn't it? So we start with our areas where we have strongholds, where we have our governors, where we have our MPs, where we have our MCAs. Those are our zones automatically without negotiation.
Mkutano wa Naivasha unakuja wakati ambapo vyama vyote viwili vinapenda kuonyesha mashirikiano na kuepuka migawanyiko ambayo inaweza kuwazuia umoja wao kabla ya uchaguzi mkuu. Rais Ruto anatarajiwa kutoa hotuba ya kufunga na kupeana mwelekeo wa hatua inayofuatwa na serikali pana. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Haya, sasa kule Naivasha mimi nina vitu vitatu vya haraka haraka vya kukuambia. So kitu cha kwanza, makubaliano ni kwamba ODM hawatapewa udeputy. Hiyo nishakwambia mapema before hata wao wenyewe wakwambie. Hawapewi udeputy. So of course unaniuliza watafanyiwa nini au watapewa nini. So hapa watapewa slots nyingi. So hapo ndo tunazungumzia PSS, tunazungumzia cabinet secretaries, kwa sababu unajua on the other side waga wanaambiwa kwamba DP sio ya muhimu sana, mkipata hizi nafasi zingine mnaweza mkawa vizuri, kwa sababu mnaweza mkawa mna control asilimia kubwa sana ya serikali. Lakini pia wanazungumza na wamekubaliana kwamba when it comes to naibu wa rais, kama wakitoa Kindiki, mambo yanaweza yakaharibika kabisa kule Mlima Kenya, na ni very dangerous kwa William Samoei Ruto, kwa sababu leo hii hiyo mlima ikishikana, whether unapenda ama upendi Rigathi Gachagua, ni hatari sana kwa William Samoei Ruto. So at the end of the day, heri abaki na Kindiki ambaye kuna uwezekano maybe kidogo akapata kakura kadogo pale Mlima Kenya kuliko kukosa yote, kwa sababu this other side Sifuna anafanya vizuri sana. Ya, na Sifuna kama nilivyokuambia kwani wiki jana kwamba Sifuna ana control almost 44% ya wale wafuasi wa ODM, na ODM hiyo hiyo ambayo inakutana na Ruto Naivasha ina control around 26%. Sasa you can imagine wakipiga hizo hesabu vitu vinaweza vikakosa kuingiana. But again hizo nafasi, hizo slots ambazo maybe Ruto anawatengea bado zinatengwa, sababu they are not sure kama watawin, but again wako sure, wao wanatuambia wako sure, but kulingana na jinsi mambo yalivyo they are not sure. So kama wakipewa hivyo, kwao wanahisi inaweza ikawa inafanya watu wa feel kwamba okay, hawa watu wametukumbuka, hawa watu wanataka kutupea hii na ile, wacha tuchukue tuone mambo namna gani, na watanyamaza. Of course kuna watu waga wanaongea, kuna watu wanaongea kina Juneta, kina nani wale ukishawapanga ndio hivyo, and that's it. Ruto atawapanga, and that's one thing I'm 100% sure of. Lakini pia pale wanazungumzia swala la zoning. For me, wacha watu wa compete tu, wacha watu washindane. Mambo ya zoning, kwa nini? Kwa nini zoning sasa? Mnapigania usawa, oh, mnaongelelea demokrasia, oh, mnasema oh, multi party nini, alafu party kikiletwa hapo, chama kimeletwa, mnaanza kuona kama ah, mbona huyu anataka kutupiga, mbona huyu anataka hapana. No jamani, kinachofanyika ni mambo ya zoning, muache watu, wacha washindane, kwa sababu nyinyi kukataa leo hii Rift Valley huku Uasin Gishu, mtu kama anataka kupeleka UDA, I mean ODM, hata hawezi kukuwa na wasiwasi. In fact watacheka tu waseme ah, sawa, mbona wao wanaogopa UDA huko Nyanza? Means wao wenyewe wako chini. Yeah. That's what's happening. Lakini I'm sure wamejikusanya huko wanazungumzia wewe unatuletea nini huku mtaani, unatufanyia kazi gani, ambao sidhani kama ni topic kubwa vile, ambao sidhani kama ndio imewapeleka pale, but trust me, mimi swaga sipendi hii tabia ya viongozi fulani kujikusanya sehemu, alafu akishajikusanya sehemu Eti wao wana discuss ni kitu kipi unaleta sehemu zetu huko. So swali langu kubwa waga ni what about kwa wale ambao hawana wawakilishi kwa serikali, na wao wanapataje maendeleo? Kwa sababu mimi naamini ushuru unaokotwa kila sehemu, na hivyo hivyo ushuru unavyookotwa kila sehemu, basi wapate development hivyo hivyo. So mambo ya kukutana na viongozi fulani wa sehemu fulani si wa, no. You have PSS, you have CSS, wana uwezo wa kwenda huko vijijini na kujua ni kitu kipi hakuna, kitu kipi kinatakikana, basi na mwisho wa siku na nyinyi mkafanya kazi kulingana na namna kazi inatakiwa kufanywa, sio kulingana na nyinyi mnavyowaza kwamba kwenye vichwa vyenu kama you're not supporting William Samoei Ruto, you're not going to get any help. Hapana, haiwezekani, na sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa kwenda vizuri. So Oparanya ambaye Junet juzi kati amemwambia au sio, I don't know kama ndo endorsement au nini, but Oparanya niliona Junet anamwambia wewe unafaa kuwa deputy president. Aliulizwa kuhusu the same thing na haya ndio yalikuwa ni majibu yake.
Next year tukikuja hapa, labda Mheshimiwa Oparanya atakuwa naibu wa rais. Sijui maoni kama hayo unawachukuliaje?
Unajua watu wakiwa na maoni tofauti tofauti huwezi kuwazuia. Kama ni maoni yao, mimi kuwa naibu wa rais, haya, hiyo ni maoni yao. Lakini lengo langu ni kwamba nimeingia katika hii serikali ya broad based. Nimeona yale ambayo rais amefanya, eh? Na huyo rais, unajua mimi nimekuwa upinzani miaka hii yote, lakini nimepata nafasi ya kuingia kwa serikali, na hapa awali pia niliingia kwa serikali ya Mwai Kibaki kama waziri wa mipango. Sasa nimeingia hii wizara kama waziri wa ushirika. But nikiangalia ile mipango rais ako nazo, ile maendeleo ambayo amefanya, ndio mimi ningeomba community yangu ya magharibi mwa Kenya kwamba wakati huu hakuna kubabaika, tusimame na rais. Na nafikiria sisi tukisimama na rais, kwa sababu wakati uliopita mimi nilikuwa rafiki wa Raila Amolo Odinga wa karibu sana, na Raila Amolo Odinga alikuwa na umaarufu mkubwa katika siasa, lakini yeye hakufika kuwa rais wa nchi hii na umaarufu wake. Saa hii naona watu wengi wengine wanahangaika kwenda huku na kule. Mimi ningeomba tu, kwa sababu hii experience ambayo ninayo, tusimame mahali tuko saa hii, tusupport Rais William Ruto, atatupeleka mbali. Na kupitia hapo pengine sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya tutapata kuwa rais miaka zijazo kupitia kwake.
Yeah. Tumalizie kwa baraka za Mwenyezi Mungu na upendo wa watu wa chama chako ambacho ulikuwa chama cha ODM, wakiweza kukaa chini katika faragha ama katika NDC ama chochote kile, waseme, "Oparanya, tusaidie kupeperusha bendera ya kumsaidia Rais William Ruto muhula wa pili," utakubali?
Ya, hiyo nitakubali kwa sababu unajua huwezi kuwa kwa siasa na huna hamu ya uongozi zaidi, mpaka uwe na hiyo hamu. Ukiwa kiongozi na unaangalia hapo, ukiwa MCA utakuwa hapo MCA milele na milele, mpaka utarajie kuwa MP, utarajie kuwa senator au gavana au kuwa president. Na mimi hayo yote nimepitia. Ile imebaki sasa ni kuwa naibu wa rais au kuwa rais wa nchi hii. Na huko ndio naendelea hapo, anaangalia kule mbele. Yeah.
Ukielekea katika hiyo safari, kuna jeshi nyuma ya viongozi vijana na kuzingira. Hata hapa naona una viongozi vijana. Kuna viongozi vijana pale katika chama cha ODM, wengine wameweza kujaribu kama ni kuondoka. Wewe kama kiongozi senior katika ODM kutoka eneo la Magharibi, labda ungepata fursa uwaite karibu ili muweze kuandamana nao pamoja kuelekea mbele, viongozi kama aliyekuwa Secretary General na wengine.
Unajua hao viongozi wote mimi ndio ningewakalisha chini niwaambie mrengo ni huu, but kwa sababu sasa wameamua kuondoka, nikipewa nafasi nitaendelea kuongea nao, kwa sababu kama sisi watu wa kutoka magharibi mwa Kenya tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu zaidi katika nchi hii. Kama tu wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, na wakati huu tuna bahati kwa sababu wakati vijana wetu wakina Musalia, wakina Weta walikuwa wana support serikali, sisi tulikuwa mrengo ingine, Tukasupport Raila Amolo Odinga. But saa hii wale watu wa Raila Amolo Odinga kutoka magharibi mwa Kenya kama mimi na hao sasa tuko pamoja. Tungeungana na hao vijana, nafikiria miaka zijazo tungekuwa na hata heshima zaidi kuliko wakati huu, kwa sababu kura yetu itakuwa inaingia mahali pamoja.
Haya, sawa, mazungumzo yanaendelea, acha tuone kama atapewa, but nishakwambia hiyo ni a big no. But Oparanya, okay, sio vibaya wewe kuwa deputy president or running mate, lakini unapotoka una uwezo gani huko Western ama huku Western? Sifuna ni beast huku Western, tusidanganyane, na wao ndo Sifuna, na hata ukitembea watakuuliza vipi wewe ni Sifuna au ndo unasemaje? So mambo ya sijui unapata rais kupitia William Ruto, hiyo ni point ambayo imekufa kabisa. Yeah. Hizi stories za mtapata urais kupitia hivyo ndo the same thing wanaamini huko watu wa Nyanza kwamba watapata president kupitia Ruto, ndo the same thing wanaamini watu wa Coast tutapata president. Sasa waga sometimes najiuliza maswali mengi nikiwemo, so siku hizi ni rais ndo anapeana urais ama ni wananchi wanapeana urais? Yeah, so this time round watu ambao wanaamua ni wananchi. Sio mambo ya watu binafsi. Oh, uanze kupanga, oh, kama huyu ndo ni rais, acha ni msupport na mimi atanipa nafasi, acha tu retire ndo mtajua mambo ni magumu upande huu mwingine. Nataka niendelee, lakini this time round inabidi tumpige viboko kidogo Gladys Wanga kutokana na video yake ambayo sasa hivi inaenda viral sana. Gladys siku hizi amebadilika, hata huwezi jua huyu ni Gladys Wanga alikuwa anaongea kwa interview.
William Ruto stand for? What has he stood for in all his years of public service? What is the one thing that if somebody mentions the name of William Ruto, somebody will tell you? It will probably be corruption, and right now it will probably be wheelbarrow. And therefore, somebody with that kind of record, a record of broken promises, where are the laptops? Where are the stadia? Where are they? The things that he stood up to talk about. What promise has he kept? What has he done for this country? What is the one thing? He's been in public service. Since he left university, he has been in public service. What is that one thing that is his legacy to date? Because now he's telling us about people being jobless. 2013, he didn't know people were jobless. 2014, he didn't know people were jobless. 2015, he didn't know people were jobless. 2016, he didn't know people were jobless. 2017, he didn't know people were jobless. He came back and told us about 1 million jobs a year. Where are those jobs? Jeff, Kenyans might look to you, to this Tangatanga group like Kenyans are fools because they are cheering there. But Kenyans will ask tough questions. Where are the promises? Where are the kept promises? Secondly, when he had half of government last in 2013 to 2017, for example, what were his appointments? Were they not just surrounding a single community? And therefore, this is the person who is now standing on the stage to give you fresh promises. He has not kept his former promises. I want to tell
Bas, hawa ndo aina ya viongozi ambao huwaga wanaenda kukimbilia vitu vyao binafsi. Hapa tunaingia kwa sababu mimi kuna kitu nataka. Ndo aina ya viongozi ambao unaona kwa Gladys Wanga. So niambie, mimi naamini watu wanabadilika. Naamini mtu leo hii unaweza ukawa you're not supporting, so and so, but again kesho, kesho kutwa vile vitu ambavyo vinakufanyaga usiwa support. I want you to understand, vile vitu ambavyo waga vinakufanya wewe usiwa support wanaweza wakavibadilisha na ukaamua tena kuendelea kuwa support. Sasa kwa kina Gladys ukiwauliza Ruto alifanyaga nini mpaka wakaamini tena sio corrupt, wakaamini ni mchapakazi, wakaamini si what happened hapo katikati, ndo swali ambalo wananchi waga wanafanya nini, wanauliza. Lakini pia kitu kingine, mtu kama huyu akipata deal poa atakutoroka na ataenda sehemu nyingine. Orengo alisema, and I'll keep on repeating this, the kind of leaders tunaona hapa kwa broad based ni wale viongozi kama wakipata deal nzuri wataenda. Wakati Uhuru alikuwa anataka baba awe rais, wao walikuwa wana support Uhuru. Ruto alipoingia, Ruto amekuwa mzuri, Uhuru ni mbaya. The same same Ruto leo hii anaweza akawa mbaya, mwingine akawa mzuri. Ndo aina ya wanasiasa ambao mnaona hapa, kurukaruka tu, yani kuruka ndo mambo yao. So ndo the same type of viongozi ambao bado wanataka kuambia wananchi vitu vya kufanya. Na nilikuuliza very simple question, hawa viongozi wanajua namna watu wanaishi huku mtaani? Yes, wanajua, but waga wanaifanyia jambo? Hapana.
But at the same time wanataka kucontrol the same same people ambao wanapitia hizo shida. Haiwezekani bwana. Yaani this time round wacha viongozi wakae kando, wananchi waseme shida zao. Wao the only thing wanatakiwa kufanya ni kusolve shida za wananchi. Mambo ya kuja na project ndo wakule pesa, a big no. Mambo ya housing ndo watu wachukue masimiti kwenye nani zao au kwenye makampuni zao, hatutakubali. And I think kuna vitu hapa lazima tuangalie vizuri sana. Anyway, Gachagua na bombshell nyingine hapa, tusikilize ndo tumalizie.
Wametawanywa to go to different places. Nao wanasema wameumizwa, wataongea. Sasa hao polisi nataka niwaambie leo, imeamriwa ndio evidence iishe, wasikuje kuongea hata siku moja. Watatafutwa wote moja moja, watauawa. Hawa wa Nairobi Sierra, wherever they are. Murkomen amesema watafutwe moja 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 moja, wapigwe wote, wa erase evidence. So what I'm advising those police officers, muingie haraka, mutangaze, you confess what you did, museme nani alimwambia, then mukimbie kwa unit inaitwa witness protection so that mchungwe, msiuawe. Mukiendelea kutembea na mumenyang'anywa silaha, mutaanza kuuawa moja moja. So what is happening, Reverend, in our country ni kwamba polisi ndio wanatumika na serikali kuua Wakenya. Huyu DCI Mohamed Amin kazi yake ni cover up. Hapo Mount Elgon iko mtu alikuwa anasimama kiti hapo ameuawa. Family wamenitafuta, Riggy G, tangaza DCI is covering up wale watu ambayo wameua huyu alikuwa anapigania kiti hapo Mount Elgon. So that is the problem we are having as a country, ya kwamba serikali ndio inaumiza Wakenya, na ndio tunasema tourists are not safe, investors are not safe, na hiyo ndio tatizo ambayo tuko naye. Na mimi nauliza William Ruto, wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya, where the police are assassins for hire? Ati mchungaji ukikosana sasa na huyu mama huyu, nimekalia kiti yake, mimi najua hamwezi kosana, napeana tu mfano. Huyu mama anatafuta pesa, naenda Kikuyu, analipa polisi, wanakuja wanapiga wewe. Iko Reverend wa PCEA anaitwa Ndumia pale Nakuru, ameuawa na hao polisi. Iko yule Rachel Wandeto, yule alipigwa acid, ameuawa na hiyo polisi. So we are having police that are killing people in the country. DCI Mohamed Amin, kazi yako ni cover up. Siku nimemtangaza anajaribu kuambia Wakenya, oh, hata hiyo watu waliongea na simu na Riggy G. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa Riggy G ataongea na hao watu na Eddie anatangaza ile watu wameua watu. So tunauliza wewe William Ruto, tafadhali, hii maneno ya kutumia polisi kuua watu, hii maneno ya cover up by DCI must come to an end. And we are asking the international community to intervene because this country is not safe for anybody. Even the ambassadors and their staff who are here, they are not safe. These are killers on the run. Sasa kama hao two police officers wameshikwa, wamewachiliwa. These are dangerous people. They are assassins. They have killed people and they continue to kill others. So ndio tunaambia watalii, ngojeni kidogo. Investors, ngojeni kidogo. Iko shida katika nchi yetu. Mimi ndio nimalize niongee kidogo tu, kidogo tu ya nyumbani. Moja tu ya nyumbani. Niseme nimeona huyu Kindiki akisema, "Oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke." Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha?
Nataka niseme hivi kwa serikali, baada ya maneno hayo kutoka kwa Rigathi Gachagua, inabidi tuamini anachokisema, and I'll tell you the reason why.
Kama hamwezi mkachukulia Rigathi Gachagua hatua, kwa sababu okay, kama anadanganya then achukuliwe hatua. Kama hachukuliwi hatua then sisi hatuna budi, inabidi tuamini. Ama tutafanyaje sasa hapo? Sababu wao wanataka kuprove kwamba this is not right or this is right. Ndo kama tunaamini tuamini, kama hatuamini tusiamini. But again, if they are doing nothing then it means itabidi sisi tuamini kwamba whatever Rigathi Gachagua is talking about or is speaking is true. Umenielewa? Number 2, Murkomen, umeshindwa kazi, tusidanganyane. If kama maafisa wa polisi wanaweza wakatumika kwenda kufanya mauaji, kama maafisa wa polisi wanaweza wakawa na haya maguns ziende kuua wananchi, then you expect the same wananchi kwenda kuripoti hiyo police station. Yaani familia aliyeuawa anaenda kuripoti police station kwamba mtu wao ameuawa. It's very sad. It's so sad. Na Murkomen, kulemewa na umelemewa. Let's talk about DCI cover up. DCI siku hizi hata sio independent tena. The only time wanaweza wakaendea mtu ni kama wataambiwa. And it's very sad. And I don't know the reason why this is happening. Wanatakiwa kufanya kazi tu inavyotakikana. The other day I was shocked. I was listening to Amin. And Amin was talking about a relationship between Rigathi Gachagua and people who killed, what is her name? Nani, Dr. Mutiso. And I was shocked. I was like, so you think Rigathi Gachagua ni chizi ambaye anaongea na wauaji, then at the same time anaripoti kwamba kuna watu wanaua watu? You know, it's very funny. Si hapo utapatikana mara moja. So cover up ni nyingi, and sometimes okay, huwezi ukablame maybe DCI kwa sababu hata wanaambiwa vitu vya kufanya na namna ambavyo hii kesi inataka kuenda, ndio maybe itoe picha fulani. That's what's happening huku nje. Anyway, nimalizie na mole wa William Samoei Ruto ambaye anapatikana hapa kwa Uhuru. Yeye ndo anatumwa kwenda kucheck vitu namna vilivyo.
Jubilee Party, keep entertaining this NIS mole na mtakuja kuregret vile Gachagua aliregret. You know, he's coming with very sweet stories. Juzi anakuwa akiwaambia ati your deputy party leader Matiang'i ameenda akaendorse Methu, Senator Nyandarua, na si wa Jubilee. Watu ambao tulikuwa nao Kisii, they can tell you that any point tulikuwa tunasimama Kisii, Gachagua alikuwa ana endorse a Jubilee candidate for governor called Machogu kwa sababu walifanya naye kwa serikali. Are we together? But hiyo yeye hakuona, yeye anaona tu ati Matiang'i alienda akaendorse Methu. This guy Gachagua alifikiria yeye ndiye alimtafuta akuwe personal assistant, but this guy alitafutwa na Ruto. That's why ukisoma ile story alikuwa anaandika, alisema ati alishangaa sana ati Gachagua alimpeleka STATEHOUSE wakaongea na Ruto for hours, ati Ruto alikuwa anamrespect sana. He was NIS mole. Hii mambo yote unasikia Gachagua alikuwa recorded mpaka ikamfikisha impeachment. Hiyo ilikuwa kazi ya Ngunjiri Wambugu, na alipofikisha Gachagua aka make sure amekuwa impeached. Aliporudi kwa Ruto akaambiwa, nasa kazi hiyo kazi umemaliza, tutakupea kazi ingine. Sasa ile kazi tunataka ufanye, rudi Jubilee Party. Nataka huko ndani every information they have uwasumbue kabisa, uwasumbue kabisa. Nao Jubilee Party time walijua hivyo, wakamweka kando. Sasa after that, hizi makatun zote unaona za kuandamine Deputy Party Leader Matiang'i, za kumweka chini, za kuwapiganisha na Gachagua, my friend, they are coming from one person called Ngunjiri Wambugu. Hujawahi jiuliza kwa nini anytime Ruto akienda Nyeri, the first person mwenye huwa anamkaribisha anakuwa Ngunjiri Wambugu? Ni ukweli ama ni uongo? Hizo picha si mko nazo? Anytime Deputy President Kindiki ameenda Nyeri, mwenye huwa anamkaribisha ni Ngunjiri Wambugu. Hata kuna time alikuja akaambiwa Wakikuyu ati waungane nyuma ya Kindiki na Kimani Ichung'wah, ati hao ndio wanaweza wasaidia. And, yani hata hutaki kuambiwa, this is NIS mole. Mimi sikatai. We usually have our differences in the united opposition. Mimi have my differences with Gachagua na huwa nazisema hapa. But you can be able to tell those are our own differences. But hii ya Ngunjiri Wambugu, you can tell this guy is working for William Samoei Ruto. And Jubilee Party, Jubilee Party, if you don't come out soon and disassociate yourself with Ngunjiri Wambugu, ile madhara atafanya hiyo chama, hata nyinyi hamtaamini. Hata nyinyi hamtaamini. Hizi makatun zinalipwa na NIS.
Na mtu mwenye anapewa kazi ya kuzisambaza ni mtu anaitwa Ngunjiri Wambugu. Akuja hapa akatae. That is his job, my friend. Msicheze na Kameko, msicheze na Kameko, my friend. You know, he usually have a way ya kuonyesha like anawatetea, but this Kameko thing work for NIS. Gachagua alikuja kujua when it was too late. Akiwa deputy president alikuwa na mambo mingi hata hangejua. Hata chama mingi yenye Gachagua alikataa kununua, zenye alikuwa analetewa na Ngunjiri Wambugu, zilikuwa zinatoka STATEHOUSE. Gachagua akachanuka, hakununua hizo chama zenye Ngunjiri alikuwa analeta. Saa hizi Gachagua hangekuwa na chama. Ngunjiri alikuwa anamletea chama, chukua hii, chukua hii, Gachagua anakata. Hizo story zote tunajua. So I'm just telling Jubilee Party, unajua tunawaangaliaga hivi nashindwa, kwani hamwezi toka? SG, Deputy Secretary General, muambie public that anything Ngunjiri Wambugu said does not anyhow associate or relate with Jubilee Party. Wacha afanye kazi yake NIS na Wakenya wote wajue huyu ni NIS mole. Full stop. Badala ya kujifanya ati analetea Jubilee, he's planting discord. Gachagua alimgundua Jubilee Party. Mnataka kuniambia hamjagundua huyu jamaa ni NIS? Jubilee Party. Haya.
Hapo the only thing naweza nikasema ni watu wawe makini sana, ndo time chochote kinaweza ikafanyika. Hapo sasa chochote kinaweza ikafanya nini? Chochote kinaweza ikafanyika. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Niambie moles wanasemaje? Oro wanatakaje? But again ni vitu vya kawaida sana, ni watu tu wawe makini. Kuhusu Rigathi Gachagua, sisi tutaendelea kuamini anachokisema kwa sababu kama serikali hawezi wakaprove kwamba this was not right, then sasa sisi tutafanyaje? Atwoli of course kampunguzia William Samoei Ruto kura nyingi sana bila kujua. But again hao ndo watu wa Ruto na anawategemea. Gladys Wanga na U-turn zake haeleweki, hajatuelezea ni kwa nini Ruto sasa hivi anatakiwa kuwa mzuri. Oparanya kuwa DP nishakwambia inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu William Ruto naye hataki kabisa mambo ya Mount Kenya kumtoka wote, anataka angalau apate kidogo. About Kalonzo kuwa deputy wa Edwin Sifuna kwa sababu maybe Sifuna watu wanampenda, nishakwambia inaweza ikawa vigumu kidogo. And akina Sifuna wanaweza wakampa kama respect kwamba jamani, wewe weka hapo, kaa, muda umeenda sana, sisi we still have time and yeah, mambo kama hayo. But at the end of the day mwananchi anachokitaka afanyiwe jamani, tunaomba mwananchi anachokitaka afanyiwe. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.